Fikiri Bwana.
Kitu gani wewe wanito
We da Jessica
Njoo usikie.
eh?
Eti Bwana ananifikiri.
anakufikiri
Hebu tukae tusimulie vizuri. Ananifikiri.
moja moja,
Kwa hiyo mimi, kwa hiyo sisi hatufikiri.
Ndiyo. Ah,
yeye tu, yeye tu.
Yeye tu.
Mnajua watumishi, Bwana asifiwe.
Amina.
Amina, amina.
Amina. Kwa nini mimi naimba na nifikiri? Ni kulingana na vile ambavyo nakumbuka msaada wa Mungu.
Hatujui.
Sijui nyinyi wenzangu kama yani mnaonaje, lakini mimi ninavyokumbuka Mungu alivyonitoa ndio maana naimba na nifikiri. Acha niwasimulie kidogo.
Tusimulie,
Acha niwasimulie.
Asante, asante.
Nakumbuka nyakati zilizopita niliwasimulia jinsi ambavyo mimi nilikuwa mzinzi na kutapeli wanaume za watu.
Ndio, ndio, tusimulie, tusimulie.
Ila kwa kipindi hiki nataka niwasimulie kitu kikubwa sana ambacho kilinitesa zaidi ya zinaa. Yaani hicho ndicho kwato ambacho huwa namshukuru Mungu sana kunitoa katika hicho.
Ndio.
Hicho tu. Mimi kulingana na maisha ambayo nimeyaishi toka nikiwa mtoto, nilikuwa na ufahamu na kutambua, yaani naweza nikasema labda tangu nikiwa na mwaka mmoja. Maisha ambayo nilikuta wazazi wangu wakiishi, baba yangu na mama yangu. Tuliishi maisha ya kujikunyata watoto wa familia ile. Baba alikuwa ni mtu wa kumpiga sana mama yangu. Babangu alikuwa hanywi pombe, ila tu alikuwa ni mkali, alikuwa anampiga sana mama. Kama unavyojua Wasukuma, mimi ni mtu wa Mwanza.
Kwa kweli
Tunawasikiaga anapiga, alafu ana watoto wengi.
Alikuwa anapiga sana. Sasa sana.
12.
Kwa hiyo nilikuwa na huzuni nyingi, nikilinganisha vile mama anavyopigwa mpaka nikaja kufikia umri wa miaka 5 nilivyokuja kubakwa. Kwa hiyo moyo wangu ulikuwa na simanzi na huzuni kubwa.
Ndio.
Mpaka nikafikia nyakati za kuwa na visasi kusema mimi nitakuja kuwa jambazi mkubwa sana kwenye nchi. Hata maaskari hawataweza kunishika, kunikamata, kunijua. Na ndio maana mpaka leo mimi ni mtu ambaye simuogopi askari.
Ndio.
Yaani hivi vinavyoniona siogopi askari, siogopi mwanajeshi kwa sababu ya maisha ambayo niliyaishi, maisha ya dhiki na taabu.
Ndio.
Sasa kwa nini Mungu ananifikiri?
Kumbe ndio maana uliwahi kutusimulia ukisema ulikuwa unapiga mpaka wanaume unapiga. Anasema alikuwa akitembea na mume wa mtu, alafu mke wake aje juu. Anasema alikuwa unakuja juu, anasema mume wako unatembea naye, alafu na wewe unapigwa.
Huwezi ukamzania lakini saa hizi Amebadilika.
Lakini wazi kabisa sura. Endelea, endelea, tumekusimamisha.
Amna, yaani sio wame za watu. Yaani ni hivi. Babangu mimi alikuwa ni mtu wa ukoo wangu, mimi ni malaya malaya sana. Babangu mimi alikuwa ni mtu wa kutembea na huyu, kutembea na huyu. Sasa kulingana na maisha ya huzuni ambayo mama yangu alikuwa akiishi, nilikataa kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nikikuta wale mahawala za baba, nilikuwa napiga. Yaani nilikuwa napiga. Huyo mtu anaenda analia, analia kwa babangu, anasimulia babangu anakuja.
Anapiga mama zake.
Babangu akija tunaanza kukimbizana mchana kweupe kuku. Yaani mtu na yaani mtoto na baba tunakimbizana, naye nilikuwa siogopi. Yaani na yeye yaani tulikuwa tunagombana.
Baba anakimbizana na binti yake.
Baba yangu. Mpaka baba alikuwa anasema huyu mtoto ningemzaa wa kiume angekuwa ameshaniua. Mpaka leo nikishakupa simu kumpigia baba yangu, muulize maisha yangu. Ni mtu mtata sana mimi. Mtata. Kwa yale maisha ambayo nakuwa naangalia Mungu alikonitoa.
Ndio.
Kinywa changu kilikuwa kioni ajabu kutukana matusi. Yaani matusi, yani hasira zimekaa hapa.
Mazito mazito.
Kwa kweli
Lakini ukishakuja kuangalia chanzo ni nini? Ni maisha ndio toka nikiwa mtoto.
Wewe.
Sasa nakuja kuambukiwa mpaka huku nakuwa mtu mzima bado ni mtu wa matusi, napiga watu, nafanya hivi. Kwa mimi nasema kama Mungu ananifikiri, siwezi kumwacha, ni vile ambavyo mtu wake Mbarikiwa Mwakipesile ameweza kunisaidia.
Ndio. Ndio.
Sasa najiuliza kwamba nikiacha ibada, mbona tena narudi kule kule?
nimeelewa. Tena zaidi we.
Kwa sababu sikiliza niwaambie, kama tu hivi nilivyo sasa hivi, nikipunguza tu maombi kidogo tu, nikilegea
Utachomwa visu. Ndio.
Ndio,
kidogo,
Kidogo.
ndio.
akinikorofisha mtu haijalishi ni wa kanisani. Hata pastor anajua,
Sasa ukiacha kabisa,
Ndio.
hata baba anajua. Yaani na uwezo wa kukupiga, nina uwezo wa kutukana matusi.
Hapo hapo umepunguza.
Amepunguza jacha.
Yaani hapa sijaacha.
Ukiacha, ukiacha.
Yaani nisipoomba tu mpaka hapa nilipo.
Tusileke, tusileke.
Sasa mbona huyu Mbarikiwa ameisaidia sana serikali kutuliza watu kama sisi, mbona tulikuwa waovu sana.
Tusileke. Ndio.
Sasa amewapunguzia hata ule mzigo wa kukamata wahalifu na kufanya kile kufanya kile.
Ndio kweli.
Kwa sababu mimi najiangaa kama ningekuja kuwa jambazi, mbona ningefanya maovu sana, ningekuwa nasumbuana na
Ndio.
Kabla majambazi, nyembe zile, kwa sababu wanawake silaha ya kwanza mtana nyembe, sema akuweke tiki hivi, akuchafue sura.
maaskari.
Na kawaida ya wembe mtu akichacha hivi, unajua ni kidonda kamesha tu hapa, ila kidonda limefika ndani kabisa.
Ndani ndio.
Ndio.
Kwa hiyo ni alama ambayo haji kukusahau. Lakini Mungu ameanza kubadilisha.
Ndio
Sana.
Tuseme mangapi?
sana.
Kwa kweli.
Muda hautoshi.
Kwa hiyo kumbe bora tufie kwa Bwana, tusipofia kwa Bwana huku tutachomwa nyembe.
Kabisa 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 kabisa.
Kabisa kabisa.
Mungu anatufikiri.
Tutachomwa nyembe, tutakufa kwa nyembe.
Sana.
Tutauawa, utakula hela za huyu kama ulivyokuwa unatapeli hela za watu.
Ndio.
Nakumbuka pale Makasin pale Uyole, kama mnaijua Makasin.
Ndio.
Pale nimemtapeli mwalimu mme wa mtu. Tulikutana Facebook. Akanitongoza pale na mimi nikawa nimemkubalia. Yaani nilikuwa nakula hela, nakula hela. Akisema tu sijui tukafanya ile zinaa, nilikuwa nakimbia. Sasa maisha kama yale, fikiria umekula hela za wanaume wangapi, alafu umekataa kulala nao.
Haya, mmekutana, ndio.
Sasa wakija wakapangana wale wakawa wengi, wakishakuja kufanyia unyama wakakuua, utafanya nini?
Hauna cha
Eh?
Hauna,
kufanya, hauna cha kufanya.
Kufanya.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu
Kwa mimi Mungu ananifikiri.
Kweli tumeelewa sana, tumeelewa.
sana. Hapo tumeelewa hapo hapo hapo, ambaye hajaelewa basi alipanga tu asielewe.
Ndio.
Sasa mimi hapa nabaki kusema kwamba Mungu aliyenisaidia mimi kwa ada sikufika kusema kufika, lakini ndani ai, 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 ai.
Asielewe, ndio, ndio.
Hey, namweka unamtoa, namweka unamtoa, namweka unamtoa, namweka unamtoa.
Mrefu mfupi, mnene mwembamba, mweupe mweusi.
Ah, ehe, ni kupanga, kuwapanga na kuwapanga na kuwapanga na kuwapanga.
Mwenye kifua
Ehe. Alafu baadaye
six pack naotea.
Six pack.
napokuja kwenye imani hii, baba anaanza kufundisha kwamba inawezekana kuishi bila tamaa. Kana muona huyu mzee huyu.
Hivi anaelewa, anaelewa vizuri.
Alafu sasa njia alitumia kunisaidia mimi ni njia ngumu. Alikuwa anawaza tu kuolewa, akaniambia wengine wote olewe, wewe nakupa miaka hii. Ndio nisikia habari, niliona huyu mzee mtata, nilitukana yote moyoni, akaenda nikasema vyovyote.
Kwa kweli.
Kumbe alikuwa anaona, anajua huyu taarifa zikimfikia fikia, nataka nimuoe, nataka nimuoe. Kichwa
Atachanganyika.
Kitavurugika.
kitavurugika.
Nachanganyikana.
Kwa hey, na mimi eti nataka na mimi hadi nani?
Nimo. Hadi ule.
Bwana Yesu asifiwe kaka. Aliziona zile akajua hapa, akawahi mapema.
Ndio, ndio kweli kabisa.
Sasa Mungu ameweza kunisaidia.
Ndio.
Yaani nabaki kumshukuru Mungu sana. Mimi sifa mimi.
Ndiyo, Sifa Bujune.
Sifa Bujune wa Bushangara. Nilikuwa kapole kapole nafikiri kweli nampenda Mungu, lakini ndani ninaweka mikakati. Nikimpenda mtu lazima anipende. Nadhani niliosoma nao ni mashahidi. Ulikuwa unakuta kuna mtu mpaka anapoenda ananitamka Sifa Sifa. Sio ananitamka tu nimeomba. Ah ah. Kwa akili zake unajua nikipita hapa nikapita hapa nikapita hapa. Najaa moyoni.
Namkamati hapa.
Nakuja kumpata.
Na mpaka yeye mwenyewe anajiita ni nakuja sema mtumishi. Naona najifanya mimi nisome kwanza. Mimi nisome kwanza, lakini moyoni nasema kwamba uko mbele akija mambo akija kuwa magumu nikienda kusoma kama magumu. Kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu.
Tena uliwahi nisimulia.
Sikosi mmoja.
Uliwahi kunisimulia na yule mwalimu?
Ehe. Eh, mwa, mwa.
Alikuwa anampigia simu.
Siweke si amulama. Hakuna cha Mungu. Tunamshukuru Mungu.
Sana,
Sana.
Sisi hata tusingekuwa wengi, tungekuwa tu hivi hivi watu wanne.
sana. Ndio.
Kila mtu na akili yake. Tumia akili yako, tumia akili yako, tumia akili yako. Tuvamie siasa hii. Vijana wangetulia. Wake za watu wangetulia.
Wasingetulia. Hapana, tungemaliza waume za watu wote.
Basi kwa namna hiyo ambayo tumesaidika, tunavamia hivyo hivyo kuwavamia mabinti, vijana, wanaume, kuambia kwamba kuishi bila tamaa inawezekana, kuishi
Ndio, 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 ndio.
Inawezekana, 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 inawezekana.
bila mambo mabaya inawezekana, kuishi bila ugomvi inawezekana, kuliko kuacha ibada kuchomwa visu na wake za watu.
Bora
Kabisa,
Tuendelee na ibada.
kufia, bora kufia
kabisa, kabisa.
Kama
Bora kufia imani, bora
hapa kwenye ibada.
tukisema kuuawa, hatusemi kwamba kuna mtu atakuja atatuchinja.
kufia imani.
Hapana.
Hata kama tukichinjwa ni sawa. Ni yale kwa sababu kama sasa tumeambiwa tutakiwa kukusanyika.
Ndio.
Wakisema sijui hamjatii maagizo, sema tufie hapa, niue kwa rungu lakini sichomwe kisu na mke wa mtu. Niue kwa rungu. We, mtu wa Mungu, wewe.
Kweli, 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 kweli.
Tufie kwa Bwana kweli.
Kwa kweli.
Tunashukuru, tunashukuru. Tufie kwa Bwana.
Amina, amina, amina.